Na siku nyingine ukiendelea kunifuatilia nitakufanya kitu kibaya. Si umenielewa vizuri? Hivi Hasani, mtu aongee nini au aongee vipi mpaka umuelewe, eh? Kitu ambacho nitaka kufanyia Hasani, yaani hutojua kama mimi ndio Tatu nimefanya hicho kitu. Tena nakuomba tafadhali, nilishakwambia sikuhitaji baba, niongee vipi eh? Hivi mtu asemeje mpaka umuelewe Hasani? Aongee na nini? Siwezi kukaa na mwanaume ambaye hana hela, hana mvuto, sio mweupe, mwanaume mweusi fi. Basi at least hata ungekuwa mweupe, nikipita barabarani naambiwa kwamba mwanaume wako handsome mzuri. Hata weupe huna, hela huna. Sasa mimi nakung'ang'ania ili iweje? Eh?
Sawa, nakubali. Pesa sina, ni mweusi, eh? Hata nipige vibao 100. Hapa niko radhi hata niongeze vingine. Kwa sababu uchungu wa kibao chako unanifanya nikupende zaidi. Sikia Tatu, mimi na mapenzi ya dhati sana kwako. Na niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Ni wewe uniamini tu mimi, kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa mpenzi wangu?
Sikiza nikwambie wewe. Katika ulimwengu wa sasa hakuna mapenzi bila pesa. Sijui umenielewa? Pesa ndo kila kitu. Ukiwa na pesa utapata mapenzi, utapata kila kitu unachokihitaji. Sasa wewe endelea kujiona shorokani, unapenda alafu hela huna. Mimi huo muda sina wa kumpenda mtu ambaye hana pesa. Mimi ninachohitaji kwangu ni pesa tu. Sijui umenielewa vizuri? Sasa endelea kukaa hivyo hivyo na ujinga wako. Na wala kuendelea kunifuatilia.
Hey, Bwana John. Niambie mzee mwenzangu. Nipo huku juu kwa kina Tatu huko. Si unajua napambania penzi langu bado. Ah, mwanangu jua ni kali sana. Yaani maisha magumu. Mapenzi yanitese, maisha yanitese, yani sina ninapopona. Hamna mwanangu, mimi nakaza. Si unajua mwanamke mzuri hapatikani kirahisi. Fresh. Oh, ushaanza masiara yako sasa. Asa hapo hiyo milioni 10 mimi ndo naamua nakupaje. Usielewa? Hatuwezi tukagawana pasu pasu kwa sababu mimi ndo na maamuzi, mimi si ndo nime. Sasa mimi ndo naangalia nakupa shilingi ngapi. Hiyo milioni 10 ni ya kwangu. Tulia bwana. Mimi ndo nitaamua katika milioni 10 nakupa shilingi ngapi. Hiyo milioni 10 si ya kwangu. Sasa ya kwangu ni milioni 10. Na mwana nakupa hata 500,000 au 50,000 si mimi kwa sababu ni ya kwangu. Sipo kwa ajili ya kubishana. Huo ndo ukweli kwa sababu hiyo ni ya kwangu. Kama ulivyosema scenario hiyo hapo. Kwa hiyo maanisha hiyo ni ya kwangu kabisa, mimi ndo nimeipata. Kwa hiyo nakupa hela yoyote ninayohitaji. Au nitakupa milioni 1 basi nitabaki na milioni 9. Babu, sitaki kubishana sasa hivi. Na maumivu. Milioni 10 ni ya kwangu. Nitaangalia nitakupa shilingi ngapi. Tuishie tu hapo. Sitaki kubishana.
Baby,
Hey, subiri kidogo. Nakupigia.
umefika muda sana?
Ya, nimefika muda kweli yani. Alafu nilikuwa nakuja kuona wewe.
Hey, jamani pole.
Asante.
Sasa baby, mimi yani niko nakwambiaje? Yaani yalotokea pale mwanzo pale, yani nisamee tu, yani yapite tu, unajua tena.
Hivi unajua unachekesha sana. Unajua sasa hivi na muda ule tulivyotoka kuongea mara ya mwisho, naona kama kuna utofauti mkubwa sana. Kwani muda ule ulikuwa umekula nini na sasa hivi umekula nini?
Hata sielewi kwani nilikula basi, yani hata sielewi. Ila tu yani kikubwa kwamba ni shetani tu alitoka zake huko akaja akanipitia mimi. Kwa hiyo baada ya kusikiza maombi ya nani wale nani akatoka kwa nisamee bibi wangu. Unajua mimi siwezi kuishi bila wewe. Afu ukiangalia ni wewe ndio oksijeni yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kabisa yani ukiachana na mama na baba yani wewe ndo namba moja anayekupenda. Alafu hao ndugu wengine na wazazi ndo wanafuata. Kweli kabisa ni mimi na serious nakwambia mpenzi wangu na yani sijui hata niongeeje.
Serious kabisa. Umenikubali?
Maana hata leo leo nioe ujue.
Ah, kweli.
Kweli nikumbatie basi. Yaani nakupenda sana mpenzi wangu, yaani nakupenda. Sitaki hata unachukua.
Unajua sijui hata niongee nini. Sijui niongee nini kusema kweli. Kwa sababu na furaha kubwa sana. Au ulikuwa unanipima?
Si utani, si unajua mimi matani yangu. Muda mwingine anaweza fanana na ukweli. Kwa hiyo naomba unisamee mpenzi wangu. Yaani usahau yote. Nilikuwa tunakutania.
Ah, hivi unajua uliniumiza sana.
Pole, najua nilikuumiza.
Mpaka sasa hivi yani maumivu ya kibao chako nayasikia.
Nisamee bwana, usikumbushie hali mwenyewe naumia. Yaani shetani tu yule, sio hata ametoka wapi amekuja amenivamia mimi. Kwa hiyo baada ya kusikiliza maombi ameondoka katika jina la nani yule. Kwa hiyo nisamee. Mimi bado nakupenda. Yaani nakupenda, yaani unajua nakupenda, nakupenda sana, yaani nakupenda. Yaani hakuna kitu ninachokipenda. Yaani hata mamangu mzazi wala babangu simpendi kama ninavyokupenda wewe. Nikumbatie basi eh. Aje nimisi eh. Alafu baby mimi yaani hapo unavyoniona mwenzako, yani sura yangu yani huko yani naishia hapa tu mlangoni hapo getini kwetu, lakini huko kote huko mimi mwenzako sura yangu sina pa kuiweka. Nina madeni hatari. Nina madeni yani nadai kufuata sielewi nalipeje kwa. Alafu kibaya zaidi kinachonichanganya bibi yangu kausha damu.
Kausha damu.
Kuna mkopo mmoja unataka kausha damu.
Kwa hiyo sasa sijaelewa hapo, yani unaniambia mimi kwa sababu gani unaniambia mimi? Leo yani point ya wewe kuniambia madeni yako sijajua.
Yaani kukwambia yeye kwa sababu wewe si ndo mpenzi wangu, kwa hiyo unisaidie kulipa.
Kwa hela ipi? Mimi sina hela, yani hapa nilipo ni pangu pakavu, tia mchuzi.
Baby bwana, acha utani bwana. Si nimekwambia ameshaisha, nisamee.
Yaani sikia, yalopita ni kweli, mimi sina pesa hata ya kununua sabuni, ni ukweli.
Alopita amepita.
Yaani ule sio uongo, ndo maisha yangu halisi. Alafu sasa hivi unaniambia si kwani unadaiwa shilingi ngapi?
Kausha damu ndio kama laki hivi. Afu unajua.
Sasa laki, Mungu wangu, mimi nitolea wapi sasa laki moja? Kwa maisha haya angalia usawa ulivyo. Natoa wapi? Na nilikwambia mwenyewe, mimi nivumilie, tuvumiliane. Sasa hivi umekuja tena na madeni unataka kunipa mimi yote. Yaani sijui nisemaje.
Jamani, si nimesikia unaongelea kuhusu milioni 10 hapa, sijui rafiki yako mgee sijui laki ngapi baki na laki 9. Au sio wewe nilokusikia hapa unaongea kuhusu hela? Ha?
Hivi Tatu una akili kweli wewe?
Mie tena nimekuwa sina akili.
Mimi ndo nilikuwa naongea na simu. Ungeuliza basi naongea na nani? Unajua nilikuwa naongea na nani?
Inavyoonekana ulikuwa unaongea na rafiki yako, sijui yule mlikuwa mnaongelea masuala ya hela kwamba wewe umeokota milioni 10. Sasa katika hiyo milioni 10 ukimpa wewe unayobakia mpenzi wangu, mimi nisaidie kulipa madeni nyingine kama kuana kama kufanya la.
Huo ulikuwa ni mtazamo tu yani. Ni kama mimi na wewe tunatembea na kuambia je, nikaokota milioni 10 si za kwangu? Kwa mimi naamua nakupa shilingi ngapi? Nikupa laki sawa, laki 5 sawa, 50,000 sawa, hata buku sawa. Mambo yalikuwa ni hayo. Sasa unahisi kama mimi na milioni 10?
Wewe hapo kwanza umefuata nini?
Nimekufuata wewe, nataka niongee na wewe mpenzi wangu.
Nani mpenzi wako?
Wewe ndo mpenzi wangu, nimekufuata.
Wewe unanijua mimi vizuri wewe? Wewe unanifahamu mimi vizuri wewe? Una udugu na mimi wewe? Hivi utakuwa na mpenzi kama mimi?
Makubwa.
Hivi afu wewe kaka kumbe akili una eh?
Umeona sasa?
We chizi kumbe. Yaani mimi kuongea kote kule kujinadi kote nikajua labda hiyo milioni 10 unayo mfukoni kutana na pressure saizi. Yaani ningeondoka mimi mtoto watu ningekufa na pressure.
Sasa kumbe pesa ndo zimekurudisha kwangu. Yaani umesikia kama na milioni 10 na milioni 10 basi na wewe umekuja na mimi. Mwanangu.
Mimi nikajua labda unavyoongelea vile milioni 10 nikajua labda unazo hapo mfukoni.
Badilika, badilika. Issue ni mapenzi tu. Mimi nimekuja kwa ajili ya mapenzi kukuona, sio kwa ajili ya hizo hela. Si mimi si hela sina. Sina hela ya kukupa.
Asani toka. Toka kwetu Asani. Naomba usinichanganye.
Ah, mimi siondoki, nimekuja kwa ajili yako, nataka kukuona mpenzi wangu.
Unasemaje?
Tani.
Kumbe nitakuangushia mvua ya mawe sasa hivi. Asani naomba toka. Kujinadi kote kule hela kingu milioni 10 milioni 10. Mimi nikajua labda una hela kweli kumbe.
Allah, Allah.